بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad وعلى آله أصحابه أجمعين، أما بعد. Tukianza na risala nyingine min al-ahkam al-fiqhiyya fi at-taharati was-salati wal-janaiz, miongoni mwa hukumu za kifiqhi katika masala ya tahara na masala ya sala na masala ya janaiz, yani mtu akifa kuoshwa, kukafiniwa na kuzikwa. Na risala hii ni ya al-Allama Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Leo inshallah tutaanza mukaddima, utangulizi wa risala hii. Yaqul bismillahir rahmanir rahim, al-muqaddimatu, utangulizi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan wa sallama taslima. Amma ba'du. Kaleta himdi akasema Ibn Uthaymeen rahimahullah, fa inna al-ibadata la tatimu wa la tuqbalu hatta takuna mabniya ala amrayn asasiyin. Hakika ibada haiwezi katimia wala haiwezi ikakubalika mpaka ijengewe juu ya mambo mawili ya misingi. Ibada yoyote haiwezi kukubalika mpaka ijengewe juu ya misingi miwili madhubuti. Wahuma, nayo hayo mawili, al-ikhlasu lillahi azza wa jalla. Kwanza al-ikhlas, ufanye jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, liepukane na sum'a, liepukane na riya. Ya pili, walmutaba'atu lirasulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile mutabaa aigwe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wama umiru, wala kuamrishwa wao, illa liya'budu Allah, isipokuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu ad-din hunafa, hali ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala katika dini yake. Hunafa, hanif ni yule mtu ambaye yuko mbali na ushirikina, anayemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, yani yuko mbali na ushirikina, anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Fal ikhlasu lillahi, bas ikhlas ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani an yaqsida bi'amalihi wajha Allah ta'ala, akusudie kwa tendo lake kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ikhlas. Hufanyi ili watu wakuone, hiyo ria au sum'a, usikiwe. Unafanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutaka uso wake Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake. Watanfidha amri, na vile vile kutekeleza maamrisho yake. Walmutaba'atu, na mutabaa li rasulillahi, mutabaa nayo ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio kaona jana tulivyokuwa tusikiza Mukhtasar al-Mufid fi Dalail Tauhid ya Sheikh Abdurrazzaq hafidhahullah, akataja pale katika zile adhkar ambazo zasomwa wakati mtu anapotaka kulala. Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu alimwambia Mtume sala salam amfundishe, licha ya kuwa masahaba wa Mtume sala salam Allah amewahifadhi na ushirikina na mambo mengi, kwa sababu wako na Mtume sala salam, na aeza yeye mwenyewe akatafuta dua na ikawa iko mbali na mambo ya bid'a na mambo ya shirki, lakini hilo jambo hakulifanya. Alimwambia Mtume sala salam fanyeni, amfundishe, na hii ndio mutaba, ndio mutaba. Sasa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe jambo lolote, awe mtume yuko mbele yuko nyuma, sio kama leo tunavyoona masufi yani wako mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio walivyo, hata ikiwa hawataki tawaambia hivyo hivyo, kwa sababu mambo mengi sana mwayafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya. Sasa ayabnia, ajenge amalu, yale matendo yake, ala ma jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ajenge yale matendo yake katika yale yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ghaira zaid fihi, asiye mwenye kuzidisha, wala naqis anhu, wala asiye mwenye kupunguza. Na hii ndio bid'a. Bid'a itakaniwa ajitahidi sana yale matendo yake yasiwe ni yenye kupungua wala si yenye kuzidisha. Bimaana mathalan mtu akisema kuwa swala alfajiri tuswali rakaa moja, tutaambiwa hii rakaa moja ni bid'a. Swala julikana swala alfajiri rakaa ngapi? Mbili. Na mwingine akisema bana swala ya dhuhuri bana tuswali rakaa tano, tutaambiwa hii nini? Bid'a. Sasa ukiongeza kitu ama ukipunguza kitu unaingia katika nini? Katika bid'a. Na haya, hii taarifu hii nadhani pia ameelezea nani? Sheikh Muhammad Jamilu Zainu rahimahullah, nadhani tulitangulia hapa khudh aqidatak, akaeleza taarifa ya bid'a. Bid'a nini? Akaisema ni kuzidisha kitu au kupunguza. Sasa haifai, atakana usimame pale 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 pale, ndio hiyo iko mathalan ni kama ni tuseme ni 50, ni hapo 50, usiende 70 wala usiende 20, pale pale. Wala yatimu tahaqquq dhalika, wala haitotimia jambo kama hilo illa bimaarifati sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa mtu kujua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aifahamu. Na watu wengi sasa hawajafahamu sunna, hawajafahamu sunna. Yaqul rahimahullah, walidha, kwa hivyo, kana min almuhimmi jidda, ilikuwa ni katika jambo la muhimu sana, an yahrisa almar, awe na pupa mtu, ala an takuna, ili iwe ibadatu, ibada yake, kulluha mabniya ala dalil. Hilo takaniwa, inatakaniwa kwa kila mtu iwe ile ibada yake imejengekwa juu ya dalili, min kitabillahi ta'ala wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liyakuna muta'abbidan lillahi ala basiratin, yani ili awe anamwabudu Allah hali ya kuwa na elimu, sio anamwabudu Allah kwa jahili. Na hivi ndio watu wengi sana, watu wengi sana wanamwabudu Allah kichwa mchunga, pasi na ilmu, wengi sana, na wengi hawajijui. Wala tuseme tutukana, ndio tunazungumza hali halisi ya Uislamu. Yaani Uislamu umefika katika hali ambayo watakana uombee dua haswa. Wengi katika misikiti mingi sana ukimsikia imamu wala dhalin amin, Sikia amen. Nyamsikio kitu. Kuna hiyo amen. Tuwavuta tupata labda baba zima kabisa, sauti kubwa mpaka mtu aliye chooni kule yasikia. Wengine imamu ile akisema ile wadhalin, utaona utawapata kwa hivyo. Au madua pale pale mkono amin. Sami Allahu liman hamida, badala kuelekea hivi tunaona watu wanaelekea sehemu za dua kama inaonyesha dua. Yaani tuna mambo mengi. Wengine wanasujudu makalio yao yako wazi, uchi. Wangapi leo mtu anaingia na manguo ile crazy jeans zile wanaziita, zimpasuka pasuka, magoti yako wazi, huku mapaja kwa nyuma yaonekaniwa na mtu yaswali. Watu wanaingia na mavesti, wanukisha watu vikopa vyao vanuka. Sasa haya ni mambo ambayo ukiangalia Uislamu wenyewe pia bado wanafanya ibada kichwa kichwa tu, hawana ilmu wala hataki kusoma, bali wengine hata suratul Fatiha hawaisomi. Yani anaingia pale katika swala kana kwamba mtu anasoma gazeti kama The Standard, The Mirror, Daily Nation, Citizen, ashika hivyo mtu. Tutapata wengine Allah mstanje. Yuko hivi mtu bubu, akirukuu bubu, akisujudu bubu, hasomi kitu. Alhamdu, mwingine anasema alhamdu. Haya, onayo. Alafu wabishi sana. Mutmainan ala salamati at-tariq alladhi yasiru alayhi fi ibadatihi, atakaniwa awe na utulivu juu ya usalama ile njia ambayo anaishika katika ibada yake. Je, watu wako hivyo? Yani bimaana ukiingia katika swala wewe ukiswali mwenyewe wasikia raha, ni yule mtu ambaye mwenye kuifahamu swala. Lakini ikiwa huijui swala, wewe utaswali ile irji fasalli fa innaka lam tusalli, na ndio wengi. Ile hadithi ya Khalad bin Rafi, kuna wengi. Sahaba huyu radhiallahu ta'ala anhu alikubali kuyokosea, akaambia Mtume fa'allimni, nifundishe. Leo watu hawataki. Kwa darasa la swala watu wakimbia. Inankosa mada isipokuwa swala tu, hana kitu kingine. Angalia. Naam. Asema mustahdhiran liimamati nabii sallallahu alaihi wasallam lahu fi amalihi wa annahu tabi'un lahu. Vile vile awe ni mwenye kuifanya kile kihudhuria, kujua ule uimamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiswali inakuja akili yake kwa Mtume pia alikuwa ni imamu, alikuwa akiswali. Je, Mtume alikuwa akiswali vipi? Na wewe unatakana umuige, iwe ni imamu au maamuma, inatakaniwa wote umuige vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswali katika matendo yake, na awe ni mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waltasdad, na vile vile iwe ni mwenye kuzidi, yani mahabbatuhu lillahi wa rasuli, yani mapenzi yake kwa Allah na mtume wake. Wayash'ur, na vile vile ajue bitaqarrubihi ila Allah azza wa jalla bihadha al-amal, awe atambue kuwa anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hili tendo. Na wengi hawana. Ndio kama na mtu aingie hiyo swali, sisemi kuwa na kashifu, lakini nazungumza hali halisi ya Uislamu. Waislamu wengi sana wanaingia misikitini wanaswali tu basi, tumeambiwa tuswali tuswali, lakini haswali kama ni ibada. Watu wachukua ile kama mazoea, unajua ni mazoea na ni hatari. Mimi niliona babangu, na hili ni swali ambalo ni muhimu sana. Muulize mtu yoyote, kwa nini wewe waswali? Au kwa nini wewe wasoma Qur'an? Au kwa nini wewe uenda madrasa? Mimi nina madrasa ili nije niwe ustadhi bana, nipokee mshahara bana. Au anasoma niwe mudiri. Lakini kuna mwingine kama mimi nasoma ili niondoe ujinga katika nafsi yangu na vile vile katika watu wengine pia nijiondoe ujinga wao.
Huyu ndio asoma kwa ajili ya Allah. Sasa lazima katika ibada watu wamtakasie Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyu'lam, asema Ibn Uthaymeen, na ijulikaniwe anna min al-ibadat ma yaridu ala wujuhin mutanawwi'a. Sheikh Ibn Uthaymeen aelezea sema inatakana ifahamike. Ndio na hapa sasa turudia watu kusoma. Asema inatakana ijulikanie kuwa ibada imepokewa katika njia tofauti tofauti. Ibada imepokewa katika njia tofauti tofauti, hususan al-ibadat allati tatakarrar kalwudu'i walghusli was-salat. Asema hasa hasa ibada ambazo zenye kujirudia rudia kama kutawadha, kama kuoga, kama kuswali. Sasa ikiwa mtu alikimbia madrasa zamani kwa sababu ya vikoto, sasa alhamdulillah hakuna msikiti wa salafi mtu kwa kikoto, hakuna. Kwa sababu mtu aweza kaleta ushindani katika masala haya, akamwona mwenzake mathalan yuwaswali, akafanya baadhi ya vitendo fulani, vile vitendo kuvifanya, mtu anatoka nje anasema angalia wale, ona kila siku utaona latest, wana mapya wale. Kwa sababu hataki kusoma. Kama ile rafli ya deni, kuinua mikono, akamwona Sami Allahu liman hamida, akainua mikono yake, alafu atakwenda kusujudu akainua tena mikono. Au ile tashahudi ya kwanza ile yuenda katika rakaa tatu, pale pale chini akainua mikono. Kuna wengine wanashangaa mambo gani haya sasa? Haya ni mambo ambayo yashangaza watu. Au mathalan akamwona imamu mathalan ameswalisha rakaa ya kwanza akasoma suratul Fatiha, alafu akasoma na sura, alafu akamaliza na suratul Ikhlas, alafu rakaa ya pili hivyo hivyo, au akazirudia vile vile sura moja. Angalia huyu bana hajahifadhi sura zile zile, kwa sababu hataki kusoma. Na haya ndio matatizo. Kutawadha vile vile tutakujaona huko, kutawadha mara moja, mara mbili, mara tatu. Kuna watu wanzoea mara tatu. Sasa akiona mtu antawadha mara moja ashangaa. Au vile vile mathalan mtu ameudhibiti udhu wake kuanzia dhuhuri akatumia nao mpaka alasiri. Saa mmoja yeye akabaki na udhu wake, yule mwingine naye akaenda akafanya tajdid udhu. Huyu sababu zake nyingi, wale kwenda tawadha tena mara pili. Lakini sasa ukimwona mwingine, mbona anatawadha bana? Yaani sasa haya nini? Ni elimu, watu watakana wasome. Au mathalan akaenda katika, tuseme mathalan akaenda katika sehemu kuna hafadha watu wamehifadhi Qur'ani, akasikia kiraa chengine, si kiraa ambacho tukisoma sisi hapa, mtu aweza akamkashifu yule imamu pale pale, huyu jamaa hajui kusoma Qur'ani huyu. Kama kuna siku nadhani hapa Masjid Mula kulikuja mmoja alisalisha wa kiraa cha Warsh juzi juzi kama wiki iliyopita, swala ya Isha hapa, watu walishangaa. Lakini pale alhamdulillah. Sasa ndio hapo. Na swala vile vile, swala kama nini? Salatul kusuf. Na salatu istisqa. Hizi ni swala hizi lazima mtu ajue namna yake. Kuna mmoja alikuja swalisha jua lilishikwa akaswalisha kama asubuhi. Ikabidi jamaa fujo. Ikabidi wakarudia tena swala. Tiani wewe. Wal hikmatu fi dhalika. Sheikh asema hikma katika jambo hilo, wallahu a'lam, Allah ni mjuzi zaidi, min ujuhin, katika njia nyingi. Kwa nini mtu atakaniwa katika sunna ikija abadilishe badilishe, kuna kitu gani hikma yake? Al-awwal, asema ya kwanza, at-taysiru ala al-mukallafi liyatakhayyar fi tilka al-anwa' wa yakunu muttabi'an bi ayi naw'in fa'alahu wa ikhtarahu. Mwanzo ni usahali kwa yule mukallaf. Mukallaf nini? An yakuna musliman, an yakuna balighan, an yakuna aqilan. Ni wepesi kwa yule Muislamu achague katika zile sampuli za ibada ili awe ni mwenye kufuata katika sampuli ile atakayoifanya, atakayochagua. Sasa hii ndio wepesi hiyo, yani zikiwa ziko njia nyingi uwezo ukatumia.
Sio kila siku wewe tu ukisujudu hakuna makosa, au kirukuu hakuna makosa, lakini atakana mtu abadilishe. Mtu kutoka yuko raudha au labda mathalan ameanza kuswali labda fasl awal mpaka afika, ameanza kuswali labda miaka 7 mpaka afika miaka 60, akirukutu subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. La la la, usifanye hivyo bana. Ziko nyingi nyingine pia mtu azitumie. Mbona mtu akivaa nguo mbona yobadilisha? Au shamwona mtu akawa kila siku yavaa nguo hiyo hiyo? Badilisha. Sasa katika ibada vile vile ziko zile adhkar, badilisha. Sasa hii ya kwanza wepesi. Athani ya pili, dafu as-sa'm wal malal bil baqa ala naw'in wahid, ni kuondoa ile kusinywa au kuondoa ile uchovu na kubakia katika sampuli moja. Kwa sababu ukiwa itakuwa wewe umezoea kila siku ni hiyo hiyo, hutakuwa na nishati, itakuwa waingia katika swala automatic ndio wanavyosema wenyewe. Nadhani eleweka sio? Sio ukiingia jua tu mathalan kama dua za kufungua swala, hasa hasa ni mwanafunzi atakalo ubadilishe. Sasa ikiwa umezoea ile ile, saa nyingine uwezo usisome, lakini kwa ufanya nini? Umesoma. Lakini ukiwa unabadilisha, atataja hii faida ya tatu, kuna kitu na nini itakuwa kuna zinduka. Leo nitawadhi mara ngapi leo? Leo acha nitawadhi mara mbili, kesho mara moja. Yule na ile kufuatilizia. Hapa Sheikh rahimahullah ta'ala akataja, na utakuwa na yani ule utulivu mzuri. Kama vile mathalan swala iliyokuja sunna ya baada ya Jumaa, hii mara mbili mara nne. Wengi sana swala raka mbili, ila kana wanaiacha. Sasa kana mtu ajeue siku nyingine. Kuna mambo mengi sana. Athalith, la tatu, harakatul qalb, yani ile haraka ya moyo, wanishatuhu fi tahqiq al-ibada, na ule uchangafu wake katika kuihakikisha ile ibada. Asema nini Ibn Uthaymeen? Li'annahu idha dawama ala naw'in wahidin, asema Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, mtu akidumu katika sampuli moja ya ibada. Sitazungumza ile ibada ambayo ilikuja katika sampuli nyingi. Kuna ibada nyingine inakuja sampuli moja, huwezi kubadilisha. Mathalan kama kuingia katika swala, Allahu Akbar ni hiyo hiyo, huwezi kubadilisha. Huwezi kusema alhamdulillah, Allahu musta'an, la hawla wala quwwata illa billah. Hizi nadhani mkirudi katika sharh ya Sifat Salat Nabii ya Sheikh Muhammad bin Salim Bazmul hafidhahullah, ameelezea Allahu Akbar huwezi ukasema ukabadilisha, sema leo acha niingie nianze tu nini alhamdulillah. La la la, haikubaliki. Lakini ziko njia nyingine ambazo mtu aweza katika zile riwaya zilizokuja katika mathalan kama kurukuu, ziko zimekuja kusujudu. Ndio hapa asema akidumu katika sampuli moja, akhadha alayhi hatta yakuna kalada. Ona hapo, itachukua hii itakuwa ni kama ada, kwa itakuwa ni ada tu. Walidhalika tajiduhu idha istamarra alayhi farubbama qalahu au fa'alahu min haythu la yash'ur. Asema akiendelea hivi huyu na akidumu hivi, wakati mwingine huenda akasema au akatenda kitu pasi na kuelewa na kutambua. Na hii ndio ilikuwa tulizungumza. Iko imedumu sana, wote aingia tu Allah, kumbe hujasoma kitu kwa sababu ushazoea. Amma idha tanaqala min naw'in ila naw'in akhar, ama atakapokuwa ni mwenye kubadilisha sampuli kwa sampuli nyingine, fa innal qalba yataharrak, moyo utakuwa na taharruk, utakuwa moyo unakuwa na utulivu na kuzingatia, leo nitasoma dua gani leo kadha. Lakini ikiwa kila siku ni hiyo hiyo, kila siku ni hiyo hiyo, utachemsha, si miogo. Wayanshid, na vile vile moyo utakuwa kuna uchangamfu fi qasdi ta'abbud, katika kusudi ile kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa tahqiq al-ibada, na vile vile kuhakikisha ile ibada lillahi ta'ala. Wa taassi, na vile vile itakuwa na muiga bi rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ndio iko hivyo. Sasa mtu sami Allahu liman hamida, tutoe mfano hapa, kuna vitu kama vinne. Ikiwa mtu zile nyingine za mshinda kuhifadhi, basi kuna mambo manne. Sami Allahu liman hamida, atakana aseme rabbana walakal hamdu, au rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana lakal hamdu, Allahumma rabbana walakal hamdu. Bali zile hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati mil al-ard, ile nataka wanafunzi zile. Lakini hizi nne kila siku yetu rabbana walakal rabbana lakal hamd, badilisha, si ngumu. Mbona mtu yuhifadhi namba ya simu? Namba yako ya simu ukiambiwa uhifadhi, na labda inaweza kuwa umehifadhi namba za nyumba yako nzima, labda kama mna familia watu 50, yote namba ziko kichwani. Lakini ukija mambo kama haya kwambia bana tanguliza maalimu wangu, sawa. Kwani wewe ikiwa sawa kama kweli utanguliza maalimu wako, basi tutakwambia swali moja. Mbona ukipokea pesa mshahara zile zako kama 100,000, mbona umpelekee ifunga kwambia maalim bana tufungue account wewe itakuwa kwa jina lako. Sasa wapokea 100,000 watumia kama 50,000, alafu 50,000 nyingine wampelekea mwanamume wenzako, nishikie hizo. Waweza? Uwezi. Utazitafutia account, utazitafutia bank, utaziweka kando kule bila mtu kujua. Lakini dini wachukua kwa mtu yote, sivyo hivyo. Yaqul Ibn Uthaymeen maliza sema walaqad ikhtalafa alulama rahimahumullahu ta'ala, hakika wametofautiana wanachuoni. Angalia hapa katika tawadhu ya Sheikh Ibn Uthaymeen. Sheikh Uthaymeen katika wanachuoni, lakini sasa wanachuoni wametofautiana, kinyume na leo mahizbi ya leo wasanii wakwambia mimi ni katika mafaqihi, mimi ni katika wasomi, mimi ni katika maulama. Fahuwa jahil, huu ni zezeta huyu. Sasa hao maulama hao, lakini hawataji wao, ase wametofautiana wanachuoni ambao wengi katika wao pia. Asema fi hadha an-naw'i min al-ibadat, katika sampuli hii katika ibada wanachuoni wametofautiana katika sampuli katika ibada. Mambo gani? Halil afdal an yabqa ala naw'in wahidin, je bora ni mtu kubakia katika sampuli moja? Yaani mtu kubakia mathalan ibada imekuja sampuli nyingi, je mtu ni bora kubakia katika sampuli moja? Minha fayakhtar, akachagua ile ajma'aha au asahaha, akachagua ile ambayo iliyokusanya na iliyokuwa sahihi zaidi, au nahwa dhalika, mfano wake. Wayastamiru alayhi, na akaendelea jambo kama hili. Au al-afdalu, ama ni bora an yaf'ala hadha taratan wa hadha taratan. Eleka sio? Yani katika masala haya, je bora ni kutafuta ile ambayo iliyosihi zaidi na ile iliyokusanya zaidi, ama ni bora leo kufanya hii kesho kufanya ile, kufanya nini, kubadilisha badilisha? Yaqul rahimahullah, Sheikh asema rahimahullah, arrajihu, yani kauli yenye nguvu, anna al-afdala an ya'tiya bihadha taratan wa bihadha taratan. Kauli yenye nguvu ni mtu kuja na hii siku nyingine hii, liyahsula lahu fi'l nawain, ili ipatikaniwe kwake kutekeleza masampuli mbili. Wayatim lahu al-iqtida bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na itimie kumwiga mtume sallallahu alayhi wasallam. Eleka, hii ndio bora. Na ikiwa sitafanywa zile sunna, nani atakayezifanya? Ikiwa sawa mathalan maawamu hawafanyi, basi talabatul ilmi pia mwezi kufundisha watu mkafanya. Ikawa kila siku, si hatusemi makosa, yani kila siku atawadha mara moja, au mathalan watu wengi mara tatu, yani mara mbili, mara moja, waziache, wamwachia nani? Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema itakuja fika wakati sunna itakuwa ni kama mtu aliyoshika makaa ya moto, Yani kalkabidhu ala aljamra, yani mtu sunna wakati huo itakuwa kwa mtu kuitekeleza sunna ni kama mtu alishika makaa ya moto. Mtume sana sana kabashiria akasema wakati huo yeyote atakayetekeleza sunna basi atapata thawabu za maswahaba 50. Ifikiria, tuache hizo thawabu za maswahaba 50. Maswahaba akasema, je, thawabu zetu ama zenu? Akaambia ni zenu nyinyi. Sasa angalia, ifikiria maswahaba 50, uchukue yule bashiri wa pepo 10 alafu ongeze nyingine 40. Na kwa mambo mengi tukitoa mfano kama nguo ya mtu ama izari ya mtu yatakani wa sawa sunna iwe nisfu sak, katikati ya muundi. Ona hapa, yani wewe hapo labda trikota ingia hapo au wale madinga yale, ona ile pale, yule mwenye kuweka hapa una thawabu nyingi zaidi. Alafu kuna ile unakuja mpaka hapa, watu hawataki, watu buruza, afagia tu, sio ameandikwa kazi, ameandikwa kazi na kaunti, hata situelewi. Naam. Illa idha kana at-tanawwu limunasabati al-hal takhtassu fi ahadihima fayaktasiru ala dhalika an-naw'i al-munasib. Asema isipokuwa ikiwa ile sampuli ni katika mnasaba wa hali fulani ile husisha moja katika zile mbili, basi atafupisha katika ile sampuli ya mnasaba ule. Mithlu, mfano baadhi anwa'i salati al-khawf, mfano wa baadhi ya sampuli za swala ya hofu. Swala ya hofu zitakuja sampuli nyingi, kuna nyingine rahisi, kuna nyingine ngumu. Unajua swala ya hofu ziko zaidi, kama sikosea, ziko karibu sampuli kama 7 ama 5. Wa mimma warada ala ujuhi mutanawwi'a, na yale yaliyokuja katika njia ambayo tofauti tofauti, wayandariju tahta hadhihi alqaida, na ikawa yaingia ndani yake chini yake kwa kaida kama hii, yani baadhi ahkami tahara, ni baadhi ya hukumu ya tahara. Hukumu nini ya tahara? Wa hayati sala, na vile vile mapambo ya sala, wa aqwaliha, na vile vile maneno yake. Katika nini hayati? Kama vile ilivyokuja katika Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kwa nini? Akiinua mikono yake hadha mankibeihi, ona hadha mankibei, sambamba na mabega yake, ama karibu na yani hizi ndewe zake za mashikio tuseme. Sasa atakana mtu ageuze. Vile vile kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nini ile takbira, saa nyingine alikuwa afanya nini katika masala ya kuinua mikono? Alikuwa akipiga takbira mwanzo alafu anainua mikono. Au saa nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiinua mikono anapiga takbira, au anakwenda nazo sambamba. Hivi ni vitu ambavyo watakana vifanywe kazi, ni thawabu nyingi sana. Vile vile kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla sala al-asr akiswali raka ngapi? Sisi tufanye raka 4. Watu wengi hiyo waiswali kabisa. Na Mtume sasa amemwombea rehema mtu kama yule mwenye kusali raka 4 kabla swala la asr. Watu waswali salatu duha, ambayo inatakana mtu kila siku atoe sadaka, ambao idadi ya mwisho salatu duha raka 8, basi raka 2 mtu haezi. Lakini mtu aweza akatoka kutoka nyumbani kwake akaenda mpaka nyumba ya 20 kule kwenda kununua nini, mbaazi na maamburi, wazaita maamri. Akaja nyumbani akajipiga mpaka akashindwa kuinuka. Lakini kupiga raka 2 ndio ile jana tulivyorudi pale Sheikh Abdul Razzaq alifanya alipotaja ile dua katika nini, wal kasal wa a'udhu bika min al kasali. Kasal nini? Ni mtu ambaye unao uwezo kufanya kitu lakini washindwa. Una uwezo kufanya kitu kile, si ile ajiz. Ajiz hana uwezo, lakini mtu ana uwezo. Sasa ndio hiyo jambo la hatari sana.
Waqad tamma jam'u ba'd, asema imekwisha au hakika nimetimiza au imetimia kukusanya baadhi ma tayassarat kitabatu mukhtasaran, yale ambayo yale ambayo amekuwa ni sahali kwangu mimi kuyaandika mukhtasaran, kwa ikhtisar. Hii ni ikhtisar hapa shekhe, yani amefanya kwa ikhtisar au murajaatahu min al-ahkam al-fiqhiyya fi abwab at-taharati was-salati wal-janaiz mu'tamidina fihi ala ma jaa fi kitabi Allah ta'ala au sahha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Asema hali ya kutegemeza katika yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani bimaana hapa Sheikh rahimahullah ta'ala asema amekusanya baadhi yale ambayo Allah amemwezesha kuyakusanya katika hukumu inayofungamana na tahara na vile vile hukumu inayofungamana na sala na vile vile janaiz, mambo ya kifo, mtu kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa. Na haya yote amefanya nini? Amechukua hoja kutoka katika Qur'ani na sunna iliyo sahihi. Wanasal Allah ta'ala, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala amalana khalisan liwajhi alkarim, ayafanye matendo yetu tutaka uso wake ulio mtukufu azza wa jalla, wa an yaj'ala fihi, na vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie hifdhan li shari'atihi, tuhifadhi sheria yake, wa naf'an liibadihi, na vile vile kuwanufaisha waja wake, innahu jawadun karim. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu mkubwa sana. Na hii ndio atakaniwa mtu katika kutafuta ilmu mambo haya hapa yataja, wahifadhi sheria, wasoma ili uhifadhi sheria, alafu vile vile kuwanufaisha waja. Sio wasoma ili uje uoneshe misuli yako. Kuna watu wengine sasa, wacha mimi nisome alafu ndio watanitambua wale. Asimamae rungu, asimamae rungu, la la, sifanye hivyo. Na wako watu wafanya hivyo. Mtu asafiri enda sehemu fulani na kwenda soma, kumbe lengo lake akija kurudi ajalete furka, aonekaniwe na yeye pia katika mtama, pia naye pia yazungumza. Tusifanye mambo haya. Na watu kama hao wakija, basi watasambaratika. Watasambaratika, si kama si hali yeye, watasambaratika vibaya sana. Wewe ona mfano, tutoe mfano tu. Ikiwa mtu mwenye kupika chips yule, akitia kiazi katika karai la moto, kile kiazi kifanyika vipi? Basi ndio hivyo. Sahawa ambao wenye kwenda nje kwenda kusoma na sehemu nyingine, alafu arudi aseme wacha tutapambana na wao, kujionesha kile alichokisoma, huyu mtu atafedheka sana. Fadhali kama yotusikia hiyo tabia iache. Ikiwa natusikia hiyo tabia waiache. Wafanye nini? Wasome ili kwa ajili ya kuja kuhifadhi sheria ya Allah, na vile vile waje wanufaishe waja. Sio kuja kusimama tu uanze kufanya watu maradi, wazungumze nini, huyu ankosea sijui nini. Itakuja fika wakati yeye pia atakuja kufanya radi kama nani yule mmoja alivyosema, jamaa pia alimjeruhi nzi, kamuita nzi kafiri. Mlisikia hiyo? Makhawarij walifika wakati mpaka wakawa kufurisha manzi. Si mshaipata hiyo? Hii ni kisa ambacho Sheikh Muhammad Said Raslani amekielezea. Asema siku katika siku walikuwa watu wawili kama Khawarij. Sasa akaja nzi akatua, kasimama akamfukuza. Na yule ameitwa Dhubab, kwa sababu Dhubab yule kazi yake ni kuudhi. Kila ukimfukuza yarudi, kila ukimfukuza yarudi. Akamfukuza karudi tena, akamfukuza karudi tena. Akamwambia huyu nzi ni kafiri. Nzi housefly huyu ni kafiri, si Muislamu. Kwa nini? Asema kwa sababu anaudhi Uislamu. Sasa lazima ukubali huyu kafiri. Akasema mimi siwezi kukubali kafiri. Makhawarij hao walivyoovu, Wasiojielewa hawa mruun tafi, vichwa mchunga hawa, wachukua zile matni za maulama hawaelewi, hasa hasa makhawari wachukua nini na waqid alislam. Hii ndio ipenda sana, wachukua ile matni peke yake, lakini maana yake hawataki kufahamu. Akamwambia lazima umkufurishe. Sasa mimi siwezi kumkufurisha, vipi tumkufurishe nzi? Akamwambia man lam yukaffir mushrikina au shakka fi kufrihim au sahah madhhabahum kafar, wewe pia nkafiri. Subhanallah, mtihani huo. Khawarij hao. Ifika hali mpaka nzi pia mkufurisha. Haya, asema kumalizisha, akasema walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Hii ni mukaddima wake Sheikh rahimahullah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.